Karibuni ndugu ya watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, mimi ni bingwa wa tiba za asili, ni bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Kwa hiyo ninatoa elimu vile vile za kiroho, vile vile ninatoa elimu za kiakili. Watu nilishawaelezeni hapo awali kwamba ninapokuambia elimu ya kiakili, kuna watu wamedumaa, kila kitu wanachokuwa wanaambiwa wanakuwa wanashindwa wao kuking'amua, au kila jambo linalowapata wao wanalichukulia jinsi lilivyo. Sasa mimi ninakupa maana ili akili yako inapokutana na hilo jambo moja kwa moja inatoa ushirikiano kwenye mwili na roho, kwa sababu ukiwa na akili mgando unaufanya mwili unakuwa dhaifu. Ukiwa na akili mgando inaifanya hata roho inashindwa kutenda nguvu zake katika mwili wako. Kwa hiyo jitahidi unapokutana na changamoto yoyote, kitu cha kwanza, hebu nifuatilie mimi Dr. Chikalamoto kwenye TV yangu, utapata tafsiri sahihi ya hayo yanayokutokea. Haijalishi kuna watu wengi wanaoelekeza. Sasa kila mtu ana karma zake na kila mtu ana tafsiri zake, lakini hivi vitu vinakuja kwa namna mbalimbali na kwa njia mbalimbali. Siku ya leo nitaka tuzungumzie, kuna kitu kinaitwa maono. Kina mtu kinaitwa ndoto, nani, maono au roho, roho au maono. Nasema roho au maono kwa sababu kuna vitu ambavyo watu inatakiwa muwe na tahadhari. Yaani kuna tahadhari kwa sababu kuna changamoto, kuna watu wengi ambao mimi nimewapata na nimeona nielezee hii kwa sababu nimeipata private, haipo kwenye chaneli yangu. Nielezee hii elimu mkaipata kwa jumla, kwa sababu kila mtu anapokuwa anaota, kila mtu anapoletewa maono katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa roho, anayachukulia yale maono kwamba ndiyo suluhu ya kumtatulia yale matatizo yake. Sawa, haijalishi. Nilishawapa hapo elimu hapo awali kwamba kila mtu anatakiwa awe anajitambua kwa kile anacholetewa katika maono, lakini katika hayo hayo maono inatakiwa mtu muwe na tahadhari sana, kwa sababu kuna maono mengine ambayo si sahihi. Usipokuwa mwelewa na mwelevu, unaweza kuwa unaviletewa vitu katika ulimwengu wa roho au katika maono. Sisi wengi mnaita maono. Unaletewa ndoto za tahadhari, unaletewa ndoto za kufanya kitu fulani. Si kila maono yanayokuja katika maisha yako ni maono ya kimungu, ni maono ya kimaraika, ni maono ambayo ni mazuri kwako. Hapana, kuna maono yanakuja katika ulimwengu wa roho za kichawi. Sasa kuna mtu unaweza kukuta, mimi dokta napata maono kila nalotaka kufanya naletewa maono. Sasa ukimuuliza, ukimfuatilia yule mtu, hayo maono yanakuja katika mlango gani? Au maono yanakuja katika lengo gani? Anachokuelekeza si maono ya kimungu, si maono ya kimungu unayoletewa katika ndoto za katika roho ya ndoto, ni maono ya kichawi, ni maono ya kishirikina, kwa sababu yeye alishakuwa katika upeo wa kuelewa maono. Yoyote anachokielewa katika ulimwengu wa ndoto ni maono. Nataka nikueleze, watu wabaya, wachawi ni watu wabaya sana, wanakuja katika maisha yako kwa njia mbalimbali. Anaweza kukuletea ndoto, anachanganya ndoto ndoto. Unaweza ukamuuliza mtu, mandoto zinakuzaje? Anakuambia mimi saa ingine naota nafukuzwa na wachawi, mimi saa ingine naota labda na wahudumia watu, mimi saa ingine naota labda nafanya maombi, mimi saa ingine kama jambo baya linataka kuja linanitokea nalielewa. Sasa si kwamba zile ndoto na maono yanayokuja yale, nikitaka kukuuliza kwamba nikikufuliza nikikufuatilia maisha yako wewe, nakuta ni tofauti, maisha yako ni tofauti na maono unayoyafanya. Sasa hebu nikuulize kitu kimoja, au watazamaji wangu mnaonitazama Dr. Chikalamoto, wewe unaletewa maono ambayo wewe unasema ni mazuri, unaletewa tahadhari ambayo ni nzuri, alafu wewe mwenyewe maisha yako wewe ni maisha ya anasa, wewe mwenyewe maisha ni ya uzinifu, unaishi maisha ya uzinifu. Wewe umeumiza wanawake wengi, umezalisha wanawake wengi, Hulei watoto, hulei watoto wanahangaika, au wewe umewaumiza wanaume wengi, alafu maono yaje kwako wewe, kwa mtu ambaye unaishi maisha asiyompendeza Mwenyezi Mungu, alafu maono ukasema yanakupendezesha. Yaani kila siku wewe ni mzinifu, una wake, una mke, wengine wanawake, lakini wewe una vimada kibao. Alafu maono ya hayo unayosema ni maono mazuri yaje kwako, Mwenyezi Mungu akuletee, aache kupeleka kwa watu wasafi, aache kupeleka kwa watu wanaomcha Mwenyezi Mungu. Yaani hayo maono, ukikuta maono wewe unayoyafaa yanayokutokea, alafu jitafakari. Jitafakari kwanza wewe kwamba haya maono yanayonijia, je, mimi mwenyewe naenda mienendo sawa na Mwenyezi Mungu? Ninafanya matendo ya huruma? Ninatoa sadaka? Ninatoa zaka? Ninatoa fungu la kumi? Au mimi ni mtu mwenye kujali, natembelea wagonjwa? Ukisha kuwa na hizo sifa, basi hayo maono yako yapitishe kwamba ni maono sahihi. Lakini wewe unaletewa maono, wewe ni mzinifu, wewe ni mzurubati, wewe sijui ni mwizi, unaletewa unasema mimi naletewa maono, jambo nikitaka kufanya na naelezwa. Ndugu yangu, hayo ni maono unayoletewa ni ya kichawi. Hayo maono wanaokuletea ni wachawi, wanakupumbaza ili usione lile unalolifanya kama ni baya. Sasa wewe unaletewa hayo maono, lakini kila siku wewe ni mtu wa kukwama kwenye biashara. Wewe unaletewa hayo maono, lakini wewe kila siku ni mtu wa kupata malazi. Wewe unawaletewa maono hayo, wewe kila siku wa kuletewa majanga katika maisha yako. Sasa wewe unakaa unajiproud kwamba mimi ni mtu mwenye maono. Kwa hiyo jamani, mkae ndugu zangu, mkae muelewe maana ya maono. Sio kila ono linalokuja kwenye maisha yako ukaliweka kwamba hili ni ono. Hapana, kuna watu ambao wapo wanafanya mambo mazuri. Kwa hiyo ukishafanya mambo mazuri na hayo maono yakishaanza kukuijia, hayo maono yafanyie kazi. Kwa hiyo sio kila maono ni ya kufanyia kazi. Maono mengine yanakuja kwa mlango wa kichawi. Maono mengine yanakuja kwa mlango wa vifungo ya maadui. Kwa hiyo utakapokuwa unaishi katika maisha yako, elewa hiki kinachoniijia kwa wakati huu, na kama unaona ni mzito kuelewa, wapo wataalamu. Kuna watu mnawaamini, watu katika familia zenu wana vipaji, wana maono ya kichungaji, wana maono ya kimaombi, ni maustazi mazuri, ni mashehe wazuri, wanaweza kwenda kukuwekea hayo maono wakakutafsiria ukajua kwamba uko kwenye maono ya namna gani. Au usisite, mimi Dr. Chikalamoto kwa kipawa na karama niliyopewa na Mwenyezi Mungu, ninaweza nikakuelekeza hicho unachokiona ni maono sahihi au ni maono ya vifungo vya kichawi. Hivyo vingine vinaweza kuwa ni roho za mauzauza, sio maono. Ni uchawi umejenga, uchawi wa kulisi upo kwenye familia, uchawi wa mizimu ya kwenu, roho za kimizimu. Usione kila kitu kinachokuja kwako kwa sababu unakiona, kwa sababu unakitambua ni maono. Hapana, maono yanachujwa na yanapembuliwa. Kwa hiyo kama utakuwa unaona kuna changamoto kama hizo zinakukuta, hebu wasiliana na mimi Dr. Chikalamoto na endelea kusubscribe chaneli yangu. Ukisubscribe chaneli yangu, mimi ni mwenda kuwa na mwendelezo wa vipindi vingi vya kuwapeni elimu, vya kuwapeni tiba, vya kuwajulisheni. Takuelekeza, haijalishi uko nchi gani. Nina rafiki zangu wako sehemu mbalimbali, kwa hiyo walipo huko na waelekeza nao wanajitatulia, basi na mimi napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ninachokuwa nimewaelekeza. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto kwa namba 0784994048 ili kuweza kuendelea